Ukanda wa Gaza. Mashambulizi makubwa ya Urusi yaua watu 10 na kuwajeruhi 38 huko Ukraine. Na Rwanda na Msumbiji za saini makubaliano ya amani na usalama. Habari kamili. New York. Wanachama wote wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa isipokuwa Marekani wametoa tamko la pamoja wakisema njaa katika ukanda wa Gaza ni mgogoro wa kibinadamu na kuonya kwamba kutumia njaa kama silaha ya kivita ni kinyume na sheria za kimataifa za kiutu. Kulingana na barua iliyoonekana na shirika la habari la Ufaransa AFP, nchi hizo zitaunda kundi la washirika kwa ajili ya kusimamia ujumbe huo ambao uliidhinishwa mara ya kwanza na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka 2023. Kwa kunradhi. Wanachama wa baraza hilo wameelezea tahadhari na masikitiko makubwa kufuatia ripoti hiyo ya njaa iliyotolewa na shirika la kutathmini usalama wa upatikanaji wa chakula duniani IPC Ijumaa iliyopita. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, naibu mratibu wa misaada ya dharura na kiutu ya Umoja Mataifa Joyce Msuya amesema
Over half a million people currently face starvation, destitution, and death.
Zaidi ya watu nusu milioni Gaza wanakabiliwa na njaa kwa sasa, umasikini na vifo.
By the end of September, that number could exceed 640,000.
Ifikapo mwishoni mwa mwezi Septemba, idadi hiyo inaweza kuongezeka na kufikia watu 640,000. Hakuna mtu ambaye hajaguswa na njaa katika ukanda wa Gaza.
Virtually no one in Gaza is untouched by hunger.
Wanachama hao wamesema wanaiamini ripoti hiyo ambayo imethibitisha kwa mara ya kwanza kwamba njaa imelikumba eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu. Israel imetaka kuondolewa mara moja kwa ripoti ya IPC ikisema ni ya kutengenezwa na iliyochochewa kisiasa. Kiev. Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya droni usiku wa kuamkia leo dhidi ya Ukraine na kuua watu 10. Wengine 38 wamejeruhiwa. Majengo kadhaa yakiwemo makazi ya watu pia yameharibiwa ikiwemo katika mji mkuu Kiev. Maafisa wa Ukraine wamesema hayo leo, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema shambulizi hilo lililoua pia mtoto limeuonyesha ulimwengu jibu la Urusi kwa juhudi za kidiplomasia za ulimwengu mnamo wakati rais wa Marekani Donald Trump akijaribu kumaliza vita hivyo. Katika ukurasa wake wa mtandao wa X, Zelensky amesema Urusi huchagua mashambulizi badala ya mazungumzo na kwamba inachagua maafa badala ya kumaliza vita. Ametoa wito wa Urusi kuwekewa vikwazo vipya. Kigali. Rwanda na Msumbiji zimesaini makubaliano ya amani na usalama wakati rais wa Msumbiji Daniel Chapo alipozuru mji mkuu wa Rwanda, Kigali. Hatua hiyo inajiri wakati mashambulizi ya wanamgambo nchini Msumbiji yameongezeka huku vikosi vya nchi hizo mbili vikipambana dhidi ya uasi wa muda mrefu wa wanamgambo kaskazini mwa Msumbiji. Rais Paul Kagame wa Rwanda ameyakaribisha makubaliano hayo na kusifia kile alichokitaja kuwa uhusiano thabiti baina ya nchi hizo mbili. Kulingana na shirika la habari la serikali ya Rwanda RBA, Rais Chapo amesema mkataba huo ni chombo muhimu kwa vikosi vya jeshi la Rwanda vilivyoko Msumbiji. Hata hivyo, maelezo kamili ya makubaliano hayo hayakuwekwa wazi mara moja. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Beijing. China imesema kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un atahudhuria na kukagua gwaride kubwa la kijeshi mjini Beijing mnamo Septemba 3 wakati wa kumbukumbu ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa China Hong Lei amesema hayo leo asubuhi kwenye kikao chake na waandishi habari huko Beijing. Hiyo itakuwa mara ya kwanza kwa kiongozi wa Korea Kaskazini kuzuru China tangu mwaka 2019. Viongozi wengine 26 akiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin pia watahudhuria gwaride hilo litakaloonyesha zana za kisasa za China. Minneapolis. Shirika la upelelezi la Marekani FBI limeanzisha uchunguzi dhidi ya kisa cha mtu aliyekuwa na bunduki kuua watoto wawili kanisani kwa kuwapiga risasi. Kisa hicho kimetokea jana Jumatano katika kanisa la Kikatoliki huko Minneapolis, ikiwa ni wiki ya kwanza ya shule kufunguliwa. Watu wengine 17 walijeruhiwa. Mshambuliaji ametambuliwa kama Robin Westman mwenye umri wa miaka 23 na alijihami kwa bunduki tatu ikiwemo bastola.
Wapelelezi wanajaribu kubaini ni kwa nini mtu aliyejihami hivyo awashambulie wanafunzi wanaohudhuria ibada kanisani. Mkuu wa polisi wa Minneapolis Brian O'Hara amesema mshambuliaji huyo baadaye alikufa kwa kujiua. Na hatimaye New York. Kundi la nchi saba ikiwemo Marekani zimelitaka Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuimarisha kikosi cha usalama cha kimataifa MSS kilichopelekwa Haiti kwa ajili ya kupambana na magenge ya uhalifu. Kulingana na barua iliyoonekana na shirika la habari la Ufaransa AFP, nchi hizo zitaunda kundi la washirika kwa ajili ya kusimamia ujumbe huo ambao uliidhinishwa kwa mara ya kwanza na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa mwaka 2023. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, huyo ni John Juma aliyekuletea habari za ulimwengu. Karibu sasa katika safu yetu ya uchambuzi na yale tuliyokuandalia mchana wa leo. Wanachama wote wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani watoa tamko la pamoja kukiri njaa katika ukanda wa Gaza ni mgogoro wa kibinadamu na kuonya kutumika kama silaha ya kivita. Urusi na Ukraini zimeendelea kushambuliana kwa droni na makombora usiku wa kuamkia leo, na Rwanda na Msumbiji zimetia saini makubaliano ya amani na usalama ili kupambana na uasi. Kulikoni sasa? Salia nasi. Tunapatikana moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook na YouTube, tafuta DW Kiswahili, bila kusahau kupitia redio wa shirika tunasikika huko katika eneo zima la Afrika Mashariki, bila kusahau kwenye tovuti yetu, tafuta tu DW Kiswahili. Tuingie sasa katika uchambuzi wa ripoti zetu, tukianzia mzozo wa Mashariki ya Kati. Wanachama wote wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani wametoa tamko la pamoja wakisema njaa katika ukanda wa Gaza ni mgogoro wa kibinadamu na kuonya kwamba kutumika njaa kama silaha ya kivita ni kinyume cha sheria za kimataifa za kiutu. Aidha, wametoa tahadhari na kuelezea masikitiko yao kufuatia ripoti ya njaa iliyotolewa na shirika la kutathmini usalama wa upatikanaji wa chakula duniani IPC siku ya Ijumaa iliyopita. Mwenzangu Grace Kabogo na mengi zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, naibu mratibu wa misaada ya dharura na kiutu ya Umoja wa Mataifa Joyce Msuya amesema zaidi ya watu nusu milioni wanakabiliwa na njaa kwa sasa, umaskini pamoja na kifo. Kulingana na Msuya, idadi hiyo inaweza kuongezeka na kufikia watu 640,000 ifikapo mwishoni mwa mwezi Septemba.
At least 132,000 children under the age of 5 are expected to suffer from acute malnutrition between now and mid-2026.
Takribani watoto 132,000 wenye chini ya umri wa miaka 5 wanatarajiwa kukumbwa na utapiamlo mkali kati ya sasa na katikati ya mwaka 2026.
The number of those at risk of death among them has now tripled to over 43,000.
Idadi ya walio katika hatari ya kufa miongoni mwao sasa imeongezeka mara tatu hadi 43,000.
For pregnant and breastfeeding women, that number is predicted to surge from 17,000 to 55,000.
Kwa wanawake wajawazito na wanaonyonyesha, idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kutoka 17,000 hadi 55,000.
Katika hatua nyingine, Israel imetaka kuondolewa mara moja kwa ripoti ya shirika linaloungwa mkono na Umoja wa Mataifa kuhusu njaa kwenye maeneo ya ukanda wa Gaza. Kwa upande wake, balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa Danny Danon amesema badala ya ripoti hiyo kuangazia katika suala la mateka, uhalifu unaofanywa na kundi la kigaidi la Hamas, kampeni ya kuachana na masuala hayo inaendelea. Hayo yanajiri wakati ambapo maafisa wa Israel na Marekani wamekutana mjini Washington kujadiliana kuhusu hatua za kuchukua baada ya vita vya Gaza. Mkutano huo umefanyika wakati ambapo jeshi la Israel limesema hatua ya kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza haiwezi kuepukika, kitendo kinachoashiria kwamba hakuna dalili yoyote ya kusitishwa mapigano. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amekutana na waziri mwenzake wa Israel Gideon Saar, huku nchi zote mbili zikisema kwamba zimejadiliana kuhusu kuvimaliza vita vya Gaza, ushirikiano kuhusu Iran, hali nchini Lebanon na Siria, pamoja na mkutano ujao wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambapo mzozo kati ya Israel na Hamas unatarajiwa kuwa ajenda kuu. Taarifa ya wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema Rubio alithibitisha tena dhamira isiyoyumba ya Marekani kwa usalama wa Israel. Kulingana na taarifa hiyo, Rubio na Saar wamekubaliana kwamba kuendeleza ushirikiano wa karibu kati ya nchi zao ni muhimu kwa usalama na ustawi wa kanda nzima. Wakati huo huo, kaimu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Dorothy Shea ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo kwamba jeshi la Israel IDF Limethibitisha kuwaua wapiganaji sita wa Hamas katika shambulizi lililotokea kwenye hospitali ya Nasser kusini mwa ukanda wa Gaza siku ya Jumatatu. Hayo yanajiri wakati ambapo shirika la ulinzi wa kiraia la Gaza limesema takriban Wapalestina 39 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Israel jana Jumatano katika ukanda wa Gaza.
Asante Grace. Na msikilizaji na mfuatiliaji wetu, tukujuze tu kwamba tutaendelea kukupa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo wa Mashariki ya Kati kupitia majukwaa yetu ya kijamii, kadhalika hapa hapa katika matangazo yetu yanayofuata. Sasa tunarudi hapa Ulaya ambapo Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya droni na makombora dhidi ya Kiev na kuwaua takriban watu 14. Mamlaka za ndani zimebainisha kuwa watu wengine zaidi ya 40 wamejeruhiwa. Urusi kadhalika imesema imedungua droni zaidi ya 100 zilizorushwa na Ukraine usiku wa kuamkia leo. Kwa hayo na mengine mengi kuhusu mzozo wa Urusi na Ukraine, huya hapa Angela Mdungu.
Shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine la usiku wa kuamkia leo Alhamisi ndilo kubwa zaidi la anga baada ya wiki kadhaa, wakati kukiwa na juhudi zinazoongozwa na Marekani za kuvimaliza vita kati ya Moscow na Kiev. Katika shambulio hilo, Ukraine imesema kuwa imeshambuliwa kwa droni takriban 598 na makombora 31 ya aina mbalimbali kote nchini humo, kulingana na jeshi la anga la Ukraine. Miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi hayo ya Urusi ni watoto watatu wa miaka 2, 14 na 17 kwa mujibu wa mamlaka za Kiev. Timu za uokoaji zimepelekwa katika maeneo yaliyoshambuliwa ili kuwanasua watu walionasa chini ya vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Akizungumzia mashambulizi hayo, waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Ihor Klymenko amesema
Idadi ya watu walioathirika itaongezeka kwa kuwa tunaripoti kwamba watu saba waliokuwa kwenye jengo hili hawajapatikana. Droni ililenga ghorofa ya tatu na ya nne. Kati ya waliokufa hapa Kiev ni mtoto mwenye miaka 14 na mtoto mwingine mwenye miaka 11 ana hali mbaya na yuko hospitali. Karibu watu 40 wamejeruhiwa hapa mjini Kiev.
Naye rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen kupitia ukurasa wake wa X ameyalaani mashambulizi hayo na kuongeza kuwa jengo la Umoja wa Ulaya mjini Kiev limeathiriwa, lakini wafanyakazi wake wako salama. Kamishna wa umoja huo Marta Kos amelilaani pia shambulio hilo lililofanywa na Moscow. Kwa upande wake, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema mifumo yake ya anga imezidungua droni 102 za Ukraine zilizoilenga mikoa yake. Kiev imesema iliilenga mitambo ya kusafisha mafuta ya Afipsky na Kuibyshev. Droni za Ukraine zimekuwa zikiilenga miundombinu ya mafuta katika wiki za hivi karibuni kwa madhumuni ya kudhoofisha uchumi wa Urusi. Mashambulizi ya Ukraine ambayo yameshailenga mitambo 10 ya kusafisha mafuta ya Urusi imedhoofisha asilimia 17 ya uwezo wa mitambo hiyo, sawa na mapipa milioni 1.1 ya mafuta kwa siku.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunasema asante kwa kuendelea kuwa nasi. Bado tupo katika kuyaangalia yale ambayo tumekukusanyia mchana wa leo, tukiangazia kuhusiana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wiki ijayo atafanya ziara nchini China ikiwa ni ya kwanza katika kipindi cha miaka 6. Ziara hiyo ni kwa ajili ya kuhudhuria maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika vita vya pili vya dunia. Hafla hiyo itamkutanisha Kim pamoja na baadhi ya viongozi wa dunia kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani mwishoni mwa mwaka 2011. Mwenzangu Jacob Safari ana taarifa zaidi.
Kulingana na naibu waziri wa mambo ya kigeni wa China Hong Lei, Kim na rais wa Urusi Vladimir Putin watakuwa miongoni mwa viongozi 26 wa kigeni watakaohudhuria gwaride la kijeshi siku ya Jumatano ijayo mjini Beijing.
China na Jamhuri ya Korea ni majirani, marafiki wanaounganishwa na milima na mito. Tunamkaribisha kwa moyo mkunjufu Kim Jong Un aje China kuhudhuria maadhimisho ya miaka 80 ya ushindi wa China dhidi ya uchokozi wa Japan Na vita vya mafashisti wa dunia.
和人类正义事业的胜利做出了重要贡献。
Shirika rasmi la habari la Korea Kaskazini KCNA lilitangaza tu kuwa Kim ataizuru China kwa mwaliko wa Rais Xi Jinping bila kutoa maelezo zaidi kama iwapo atafanya mkutano na Xi au Putin au hata viongozi wengine watakaokuwa ziarani China. Iwapo ziara ya Kim itafanyika, hiyo itakuwa ziara yake ya kwanza China tangu mwaka 2019. Tangu achukue mamlaka baada ya kufariki kwa babake mnamo Disemba 2011, Kim amekutana na Xi, Putin, rais wa Marekani Donald Trump, rais wa zamani wa Korea Kusini Moon Jae-in na wengineo. Ila mikutano yote hiyo ilikuwa baina ya nchi mbili na Kim hajahudhuria hafla zozote zinazohusisha viongozi wengi wa kigeni. Kwa ujumla, Kim alikwenda China mara nne kuanzia mwaka 2018 hadi 2019 kukutana na Xi. China imekuwa mshirika mkubwa wa kibiashara wa Korea Kaskazini na mtoaji wake mkuu wa misaada, ila kumekuwa na maswali kuhusiana na mahusiano yao hivi karibuni, kwa kuwa Korea Kaskazini imekuwa ikijikita zaidi katika kutanua ushirikiano wake na Urusi kwa kuipa majeshi na silaha kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraine na badala yake kupewa msaada wa kiuchumi na kijeshi. Ila wachambuzi wengi wanasema Korea Kaskazini itachukua hatua za kuimarisha uhusiano wake na China ili kuufufua uchumi wake ulio katika hali mbaya, kwa sababu kuna kikomo kwa kile inachoweza kupata kutoka Urusi, na pia haipo wazi bado iwapo Urusi na Korea Kaskazini zitaendelea kuwa na uhusiano zilionao baada ya kukamilika kwa vita vya Urusi nchini Ukraine. Viongozi wengine watakaohudhuria gwaride hilo la kijeshi ni viongozi wa Iran, Belarus, Serbia, Cuba, Indonesia, Myanmar, Pakistan na Malaysia. Hakuna viongozi kutoka Marekani au mataifa mengine magharibi wanaotarajiwa kuhudhuria kutokana na tofauti walizonazo na Putin kuhusiana na vita vya nchini Ukraine. Ziara ya Kim China huenda ikawa pia inahusiana na juhudi zake za kutaka kuanza tena diplomasia na Trump ambaye amerudia mara kadhaa kuhusiana na uhusiano wake na kiongozi huyo wa Korea Kaskazini na kuelezea matumaini yake ya kuanza tena mazungumzo. Korea Kaskazini ilipuuza wazo la Marekani la masuala ya diplomasia, ila wachambuzi wengi wanahisi huenda nchi hiyo ikarudi kwenye meza ya mazungumzo iwapo itaamini kuwa Marekani italegeza msimamo na kuyakubalia matakwa yake.
Asante Jacob. Rwanda na Msumbiji zimetia saini makubaliano ya amani na usalama wakati wa ziara ya Rais Daniel Chapo mjini Kigali nchini Rwanda. Vikosi vya nchi hizo mbili vinapambana na uasi wa muda mrefu wa makundi ya itikadi kali katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji. Rais Paul Kagame amepongeza hatua hiyo na amesisitiza mahusiano madhubuti kati ya mataifa hayo mawili. Zaidi anasimulia Silvanos Karemera.
Hii imekuwa ni ziara ya kwanza ya kikazi ambayo rais mpya wa Msumbiji Daniel Chapo ameifanya nchini Rwanda tangu alipochukua madaraka Januari 15 mwaka huu. Katika ziara hii ya siku mbili, marais hao wawili wameongoza zoezi la kutia saini mikataba miwili ya amani na usalama pamoja na biashara na uwekezaji. Hakuna taarifa zaidi zilizotolewa na pande mbili kuhusu undani wa mkataba huu wa amani na usalama, alibainisha msemaji wa jeshi la Rwanda kwa shirika la habari la AFP. Hata hivyo, mikataba hii imesainiwa huku mashambulizi ya magaidi katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji yakiendelea, jimbo ambalo lina utajiri wa mafuta na gesi na idadi kubwa ya makampuni ya kimataifa yanayoendesha shughuli za uchimbaji wa rasilimali hizo. Tangu mwaka 2022 Rwanda imetuma kikosi cha wanajeshi wake katika eneo hilo ambao wamesaidia kwa kiasi fulani kurejesha hali ya utulivu. Akizungumza wakati wa utiaji saini kwenye hafla iliyofanyika katika ikulu mjini Kigali, rais wa Rwanda Paul Kagame ameikaribisha mikataba hiyo ambayo imetiwa saini na mawaziri wa ulinzi kutoka nchi mbili, Juvenal Marizamunda, waziri wa ulinzi wa Rwanda, na Cristóvão Arthur Chume wa Msumbiji.
As Africans, we need
Kama Waafrika tunahitaji kulikabili tatizo hili kama bara na kwa umoja. Hii ni moja ya uwekezaji mkubwa ambao tunaweza kufanya pamoja, kuwatwisha mizigo yetu watu wengine kutoka nje, na uwajibikaji wetu haiwezi kuleta amani endelevu katika bara letu wala maendeleo.
lasting peace nor development.
Jimbo la Cabo Delgado limekumbwa na uvamizi wa magaidi tangu mwaka 2017 na sasa majeshi ya Rwanda na Msumbiji yanaendelea kupambana kurejesha usalama, hasa eneo la bandari ya Palma ambao kuna makao makuu ya kampuni ya gesi ya Total Energies ya nchini Ufaransa. Rais Daniel Chapo kwa upande wake ameutaja mkataba huu kama wenye umuhimu mkubwa katika mchakato wa usalama wa nchi yake. Mkataba huu wa ulinzi kwa upande wake unakuja wakati pia kukiendelea na tishio la kuzuka upya kwa mashambulizi ya magaidi, suala ambalo linaweza kuathiri uwekezaji wa kampuni hiyo wa dola milioni 20 za Kimarekani za ujenzi wa kiwanda Cha kuchimba gesi eneo hilo.
Bado tunasalia katika eneo hilo la Afrika, lakini nina swali kwako mfuatiliaji wetu. Vipi unapokuwa umepoteza mpendwa wako na bado ukakosa sehemu ya kumuhifadhi kwa maana ya mazishi? Basi nijibu katika ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Facebook ukiwa unatufuatilia hapo, lakini wewe unatufuatilia kupitia redio ya shirika, pole sana. Wakati ukiwa unatafakari, tukupeleke kule Nairobi ambapo wakazi wa jiji hilo sasa wameshusha pumzi baada ya kupata nafasi zaidi mahususi kuwapumzisha wapendwa wao wanapomaliza safari ya maisha hapa ulimwenguni. Serikali ya kaunti ya Nairobi imetenga ekari 100 za ziada kutumika kama sehemu ya makaburi ya jiji. Makaburi ya umma ya Lang'ata yalitangazwa kujaa zaidi ya miongo miwili iliyopita. Kutoka huko mwenzangu Thelma Mwadzaya na taarifa zaidi.
Kila wiki familia zisizopungua 30 huwasindikiza wapendwa wao waliohitimisha safari ya maisha yao hapa duniani. Ili kuwapa wafu heshima ya kudumu, serikali ya kaunti ya Nairobi imetenga ekari 150 za ziada kwenye eneo la ardhi ya jela la ulinzi mkali la Kamiti na kambi ya jeshi ya Embakasi kutumika kama sehemu ya makaburi mapya. Akizungumza mbele ya bunge la kaunti ya Nairobi, Tom Nyakaba, afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Nairobi, alibainisha kuwa maandalizi yanaendelea. Nyakaba alifafanua kuwa sehemu hizo zinaandaliwa na zitaanza kutumiwa kwa maziko katika muda usio mrefu. Sehemu ya Mavoko ya ekari 48 ilinunuliwa baada ya mfumo wa ugatuzi kuanza. Kwa sasa kila kaunti ina wajibu wa kusimamia operesheni zake za maziko. Madhali ardhi hiyo iko kaunti ya Machakos, hati yake ya umiliki haina jina la kaunti ya Nairobi, kwa hiyo watasubiri hadi magavana husika wafikie mwafaka. Afisa huyo wa afya ya umma alipuuzilia mbali madai kwamba kuna ubaguzi wa aina fulani katika mchakato wa kupangia wakaazi sehemu za maziko. Kaunti ya Nairobi inasimamia operesheni za maeneo 9 ya makaburi yakiwemo ya Wayahudi ya Forest Road, Pangani, Mutuini, Uthiru, Southlands, Kariokor Christian, Ruai na sehemu iliyo karibu na idara ya polisi wa taifa. Makaburi mengi yanasimamiwa na jamii, ila kaunti ya Nairobi pia iko mbioni kuimarisha uratibu ili kuondoa utegemezi kwa yale ya Lang'ata. Kwa upande mwingine, kuna mapungufu ya kisheria kuhusu kina cha makaburi, jambo linalozua vurugu na kuathiri mipango. Kimsingi, hakuna sheria inayolazimu makaburi kuchimbwa kina cha futi 6. Hilo limeisukuma kaunti ya Nairobi kuandaa sheria na sera mujarab kuhusu swala la kuzika maiti zaidi ya moja kwenye kaburi moja katika nyakati tofauti. Afisa mkuu wa afya ya umma Tom Nyakaba alisisitiza kuwa hilo linakubalika kisheria ila kwa kufuata kanuni za afya. Swala hilo limezua hisia mseto kwenye bunge la taifa na baadhi wanashinikiza makaburi ya Lang'ata yafungwe. Katibu katika wizara ya afya nchini Kenya, Mary Muthoni, anaafiki kuwa upo umuhimu wa kuchukua tahadhari za kiafya.
We want to safeguard the public health.
Tunataka kulinda na kudumisha afya ya umma. Hivyo basi, kuhusu swala hilo la makaburi, tunaunga mkono mapendekezo ya kamati maalum ya kuwa na sehemu nyingine mujarab za maziko.
To the last one.
Juhudi za kuyahamisha makaburi zimekumbana na vizingiti vya kisheria kama zilivyo harakati za kuipanua sehemu ya maziko ya Lang'ata kwa sababu ya ujenzi wa makazi binafsi kwenye maeneo ya karibu. Kwa sasa ada ya maziko huko Lang'ata ni shilingi 30,000 za Kenya kwa makaburi ya kudumu na kwa raia wa Kenya, lakini kwa watoto na yale ya muda inashuka. Raia wa kigeni nao wanatozwa ada ya juu zaidi. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Haya, Saumu Njama yuko hapa tayari. Yanayoendelea huko mitandaoni ni yepi, Saumu?
Mengi yanazungumzwa hawa katika mitandao ya kijamii, lakini naomba kwanza nikupeleke viwanjani.
Sports League niko hapa.
Na siku hizi naambiwa kwamba hata wewe kidogo umeanza kufuatilia kandanda, unaielewa ndani uko vizuri.
Yani acha kabisa, Nipe ni chani ni wapi twende?
Hapana, nakupeleka katika mashindano ya Carabao Cup. Klabu ya Manchester United hapo jana ilicharazwa ama ilitolewa na klabu inaitwa Grimsby Town baada ya kufungwa penalti, lakini katika mechi ya kawaida ama muda wa kawaida walitoka sare ya 2-2, lakini pia mwanzo wa mechi Manchester United walikuwa wanaburuza mkia, lakini hatimaye walifungwa. Sasa mitandaoni, Manchester United kama klabu inazungumzwa sana, wachezaji mmoja mmoja wanazungumzwa sana akiwemo pia kocha mwenyewe lakini zaidi anazungumziwa mlinda lango Onana. Huyu jamaa ana matatizo kulingana na wafuatiliaji.
Wa kandanda kwa sababu wanasema magoli ambayo yaliweza kufungwa ni yeye, ni kama aliwazawadia. Onana kwa kawaida mpira unakokuja ndio yeye anaondoka kuupisha mpira. Lakini pia vile vile Manchester United walikuwa wamemnunua mchezaji huyu anatokea kule Cameroon anaitwa Bryan Mbeumo, wakitarajia kwamba ataleta matokeo mazuri, lakini jana alikosa penalti. Sasa hii inawauma wachezaji, mashabiki, wafuatiliaji wa kandanda wanasema pesa nyingi zilitumika, lakini wanaona tu kwamba sasa hivi pale katika Old Trafford anatumia kupasha kipara chake moto ili aonekane anavyokuwa anang'aa, lakini sio katika kung'aa katika ufungaji mabao. Sasa mengi yanazungumzwa.
Mtandaoni wanasemaje huko?
Kuna mmoja anaitwa Sandero anasema wamlete tu Mourinho asafishe nyumba na wahakikishie atabeba kombe katika misimu yake miwili. Na mwingine hapa anaitwa Adamu anasema yani, uso wa kocha Amorim unaonyesha wazi kushindwa, timu imeshindikana, amehisi wachezaji hawamtaki tena. Hii ni baada ya mechi, kocha alisema kwamba anahisi wachezaji wanazungumza kwa sauti kubwa, akiashiria kwamba kuna uwezekano labda hawamtaki tena. Ni achane na hilo kwa sababu naona kandanda hapa kidogo utamtaja mchezaji wa Yanga na Simba.
Nilikuwa nakuangalia, endelea tu.
Haya,
Nitakuharibia muda si mrefu. Haya, kwingineko.
hawa ni unamkumbuka jamaa fulani anaitwa Baltasar Ebang Engonga hawa.
Mhm.
Huyu jamaa aligonga vichwa vya habari sana mwaka uliopita. Mahakama moja kule nchini Guinea ya Ikweta imemhukumu kifungo cha miaka 8 gerezani. Alikuwa afisa mwandamizi wa serikali ya nchi hiyo Baltasar kwa makosa ya ubadhirifu wa fedha za umma, lakini mitandaoni alisifika sana ama alijulikana sana baada ya video chafu kuvuja akiwa anashiriki ngono na mamia ya wanawake tofauti, wengine wakiwa ni wa hadhi ya juu, wengine wake wa bunge wa mawaziri. Kwa hiyo mengi yanazungumzwa kuhusiana na kifungo alichopewa cha miaka 8, lakini pia ametakiwa kulipa faini ya dola milioni 220. Wengi wanalalamika, wanasema miaka 8 ni kidogo, lakini wale mashabiki zake wanasema watafanya maandamano aachiwe kwa sababu anawakilisha vilivyo.
Haya, asante.